Kuishi neno la Mungu linavyosema. Bado tupo kwenye jinsi ya kumtumikia Mungu kwa bidii zaidi. Kuishi neno la Mungu linavyosema. Sababu hiyo ukiishi na kudumu katika neno la Mungu utakuwa rafiki wa Yesu Kristo. Yaani tunavyoishi kwenye neno la Mungu linavyosema, na kuishi na kudumu katika neno lake, basi tutakuwa marafiki wa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu wakati anafundisha alisema, Yesu wakati anafundisha wanafunzi wake alisema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuru. Inapatikana katika Yohana 15 mstari wa 14. Yaani Yesu aliwaambia wanafunzi wake watakuwa rafiki zake wakitenda yale awaamuru. Yaani akiwaamuru yale matendo makuu ya Mungu nao wakayafuata, basi watakuwa rafiki zake. Na sisi ili tuwe rafiki mzuri wa Yesu, basi tuishi katika neno lake. Neno la Mungu linavyosema, tukiangalia zile amri 10 za Mungu na tukiishi ndani yake, maana yake tutakuwa tumefuata neno lake linavyosema. Tuishi na kudumu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiishi na kudumu ndani yake, na sisi tutakuwa rafiki wa Yesu. Yesu ni mwana nani? Mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu tukitumia jina lake, kama tupo ndani yake tunaishi na kudumu na sisi tumekuwa marafiki zake, ni rahisi sisi kuvuka. Lakini kama tunatumia jina lake lakini hatuishi katika neno na kudumu ndani ya neno hilo, sawa sawa na bure. Utaombea pepo, utapiga kwa jina la Yesu mara 650, lakini pepo linakuchekelea tu. Upo. Kwa sababu nguvu zako na nguvu zake hakuna. Kwa hiyo tukiishi ndani ya neno na tukidumu ndani ya neno, maana tutakuwa rafiki wa Yesu. Hata kumtumia Yesu wenyewe kupitia damu yake na jina lake, ni rahisi sisi kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Tutasaidika endapo tupo ndani ya neno, tumedumu ndani ya neno, tukawa marafiki wa Yesu. Maana yake tunaposema kwa damu ya Yesu tunanyunyiza hapa, haya mazao asiguse mtu, na kweli utayakuta.